Hello wapendwa, natumaini wazima wa afya. Basi tuanze pamoja kujifunza somo letu hili la leo.
Hichi ni kitambaa chetu ambacho tunakwenda kukitumia aina ya double lace ambapo kiko mita 2. Vipimo vyetu kiuno ni 28, hips ni 38 na urefu ni 28, lakini kipande cha juu kitakuwa kina urefu wa inchi 10. Tutaanza kwanza kukata kipande cha chini ili vipande vitakavyobaki tutakata kipande cha juu. Jumla ya urefu wa sketi yetu ni inchi 20, lakini kipande cha juu kina inchi 10. Kwa hiyo 20 ukitoa kipande cha juu ambacho ni inchi 10, tunabaki na inchi 10 zingine. Kwa hiyo hizo inchi 10 ndio kipande chetu cha chini. Lakini kumbukwe hicho cha chini kitakuwa kina marinda ya kuvuta. Kwa hiyo tutachukua upana wa hips yetu tutazidisha mara 3 ama mara 2, ambapo hips yetu ni 38, ukizidisha mara 3 unapata 114. Ukigawa kwa kanuni yetu ya solotoboa unapata ambao ni 6.28, unapata 18.1. Hiyo 18.1 tutajumlisha na urefu wetu ambao ni inchi 10, tutapata 28.1. Basi tutakwenda kukunja kitambaa chetu ili tuweze kutoa solotoboa. Tumekunja mara 4. Tumesema urefu unatakiwa 28.1. Hapa tuko tuna 28 na huku pia 28 inatakiwa iwepo, kwa hiyo na huku pia 28 ipo. Kwa hiyo tunaweza tukaanza kuchora. Kumbuka tumechukua kanuni yetu, tumezidisha mara 3 kwa sababu ni solotoboa hips yetu, tukapata 114. Hiyo 114 tukagawa kwa formula ya 6.28 tukapata 18.1, unaona? Lakini kwa sababu hapa tulipokunja inaishia 28 tu na tunatakiwa tuwe tuna balance ya kushonea. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe kama tuna 30 hivi. Kwa hiyo hapa tutapunguza kwenye 18 yetu, tutaweka kwenye 16 hata na nusu hivi. 16 na nusu. Kwa tutaweka alama palipo na 16 na nusu mpaka mwisho namna hiyo. Na baada ya hapo tutaendelea palipo na 28 na nusu tutaweka alama namna hiyo. Kwa hiyo iko mpaka huko. Na lengo letu kwa hapa chini tuwe tuna nchi inayozidi 10 ili tupate nchi ya kushonea. Kwa hiyo hapa tuna 12, kwa hiyo hizo nchi mbili zitakuwa ni nchi za kushonea. Tutakwenda kukata, tutakata kwanza hii sehemu. Baada ya kukata juu tutakwenda kukata na chini. Baada ya kumaliza kukata hivyo, upana wa kipande chetu cha chini kitakuwa ni hivi. Unaona hapa kiko mara mbili. Kwa hiyo tutakiweka pembeni, tukate kipande chetu cha juu. Tutakunja mara 4 kama hivi. Lakini kumbukwe vipimo vyetu tutaanza kuvichukua kwenye huu mstari kwa sababu kitambaa chetu kimepinda kama mnavyoona. Na huko pia tutaachia sehemu ya zipu namna hiyo, ama tutaweka zipu ya pembeni. Kwa hiyo kama tutaweka zipu ya pembeni, kwa hiyo hatuna shida. Tutaanzia kuchukua kwa vipimo. Tutapima kiuno chetu ambapo ni 28, kwa hiyo itakuwa 7, 7 iko hapa. Tutaongeza 7 iko hapo, tutaongeza na inchi moja ya kushonea. Mimi siweki dati, kama utaweka dati utaongeza na inchi nyingine ya dati, iko hapo inchi moja ya kushonea. Halafu baada ya hapo tutapima urefu wetu ambao tumeshasema urefu wa kipande chetu cha juu ni inchi 10, lakini tutaongeza na inchi 1.5, itakuwa kwenye 11.5 maeneo hayo hapa hivi. Baada ya hapo tutapima inchi 8 kuja sehemu ya hips. Hips yetu ni 38, kwa hiyo ukigawa kwa 4 unapata 9.5. 9.5 iko hapa, tutaongeza na inchi moja ya kushonea, itakuwa maeneo haya. Kisha tutaunganisha kutoka sehemu ya hips kuja sehemu ya kiuno namna hiyo. Halafu kwenye urefu wetu inchi tulizozipata hapa ni 10.5, tutazirudisha kwa hapa chini. Basi tutakwenda kukata pia.
Namna hii tumemaliza kukata vipande vyetu vyote viwili, viko hivi. Tutakwenda kukatia laini. Tumeshakatia laini. Hii ndio laini utachukua ya kwanza. Tumekata tu kama ambavyo tumekata kipande cha juu. Utakwenda kukiweka hiki cha juu. Utashona kuanzia hii point mpaka mwisho, na cha pili tutafanya hivyo. Tumeshona namna hii, kwa hiyo tutakwenda kuweka hivi na hiki tutakiweka kwa juu yake namna hii. Baada ya hapo tutakwenda kushona sasa hivi. Utashona kutoka huku, utashona mpaka chini. Ukumbuke tuliacha inchi moja ya kushonea, kwa hiyo utakuwa unapima inchi moja ndio unaiacha pembeni, unashona unashona mpaka mwisho. Kama mnavyoona wapendwa, tumeshona hivi. Uzi umepita pembeni huku namna hiyo. Tutakwenda kugeuza hivi namna hii, namna hii geuzio linaponing'inia tutakwenda kulipunguza. Baada ya hapa, hichi kipande chetu cha juu tutakiweka pembeni. Tutachukua kipande chetu cha chini, tutakwenda kutengenezea marinda ya kuvuta. Unaweza ukaamua kutengeneza rinda zako kwa kutumia kwenye cherehani ama ukatumia sindano ya mkono. Kwa hiyo vyote ni sawa. Kwa mimi hapa natumia sindano ya mkono kwa sababu kitambaa hichi ni kigumu. Hapa tunashona hivi vidogo vidogo. Uhakikishe unapovuta mpaka kibaki 38 ambao ndio upana wa hips yetu. Baada ya kufika mwisho ukachomoa, utapima sasa. Ngoja tupime tuone kama tuna 19. Tukiwa na 19 inamaanisha ni 38. Hii hapa tuko tuna 19 hapa. Kwa hiyo tutafunga hii sehemu tukimaanisha kwamba tumefika mwisho. Basi marinda utayasawazisha vizuri yalingane, yasiwe yamejaajaa upande mmoja, kwingine hakuna marinda. Baada ya hapa sasa, kitakachofuata tutachukua hiki kipande chetu cha juu ambacho ni hiki, tutakwenda kushona na cha chini. Yaani utashona hivi, utashika hivi, utashona mzunguko wote. Ngoja tupin ili muweze kuona vizuri ambacho kitafanyika. Wapendwa, tutakwenda kushona huu mzunguko wote kama ambavyo nimeweka pin. Baada ya kushona huu mzunguko wote, ukifungua sketi yetu itakuwa namna hii. Kwa hiyo sketi yetu imekamilika. Utafungua upande mmoja huu, utaweka zipu na kwa chini utapinda vizuri, na sketi itakuwa imekamilika kama hivi.